Ukikosana na watoto wako, President Ruto. President Ruto, mimi nashindwa na watu hapa, natanganya watu wengine, ni senior member hapa. Msidanganye watu wengine hapa. President Ruto mnapishana power. Bwana Speaker, wale wanijui mimi naitwa Matthew Mbia.
Yes.
Mimi ni founder hapa. Naona hata Kome na kina, wanang'ang'ana kuongea. Anakuanga hapo kila siku. Mimi hapa labda sitaonekana, nitaonekana next week. Nataka kusema hivi. Unaongelea ile president alikuwa na dress inji. Mimi nasema hivi. Huwezi furahisha kila mtu. Hata Yesu alifanya mazuri, lakini kuna watu walikataa Yesu hakufanya mazuri. Lakini baadaye waliona Yesu alifanya mazuri. Na watu wote, huwezi furahisha kila mtu 100%. Huwezi. Na si lazima. Iko na mauchungu pale pengine na pale pengine iko na matunda. Hata mshahara kwa nguruwe ni uchungu, lakini hiyo nguruwe kuna wenye wanafurahia wanaku. Mimi nasema hivi, kuna mambo tu mawili yenye president alisema ikanifurahisha mimi. Hasa ndibicho ama wale watu tunatoka hiyo area. President amesema mambo mawili na hiyo kitu nimeona akifanya hiyo kitu. Amesema vizuri. Kama Singapore. Anatarajia ama kwa maoni yake anaomba Kenya tukue kama Singapore. Akasema hivi, anataka kutengeneza SGR kutoka hapa ipite Kisumu mpaka Busia kwetu. Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Kuanzia Januari. Akasema anataka kutengeneza barabara kutoka hapa mpaka Busia kama hii Thika Highway. Mtu akisema anataka kutengeneza kitu kama hiyo, mimi nitakasirika nikatae? SGR inatoka hapa inaenda Mombasa, chai iende hivi. Amesema next nitapanda SGR nikienda wapi? Huko kwetu Busia. Kwani mimi nitakasirika? Hiyo sasa amesema kitu kizuri kwangu. Ndio naona kama tunaelekea kama Singapore. Nasema hivi. President Ruto, nashindwa kila mtu anaongea kwa President Ruto, kwa President Ruto. Huyo President Ruto ni mtu ako na familia yake na watoto wake. Si all the time usiku na mchana hata ukikosana kwa nyumba yako ati President Ruto. Ukikosana na watoto wako President Ruto. President Ruto, mimi nashindwa na watu hapa, natanganya watu wengine, ni senior member hapa. Msidanganye watu wengine hapa. President Ruto mnapishana na yeye. Anaambia watu waingie SHA. Ukifanya hao watu wanasema mtu asiingie SHA na wameingia. President Ruto ukibishana na yeye, wewe utamuona Kenyatta, yeye hata huyo Rikichi wenyu utamuona Kenyatta. Atapanda chopa usikie ako South Africa, ako wapi, ako India. Ni kweli ama uongo? Nyinyi anasaidia nyinyi mchiwezi, mnataka kubishana na yeye ati usiingie SHA. Wabishana na Ruto ya kikonjeka hata ataenda hapo Nairobi Hospital. Sisi kama si watu kama sisi ndio siku hizi tunaenda Nairobi Hospital. Ruto hataenda. Wewe kataa kuingia SHA, ati unafuata mambo ya watu wengine unabishana na Ruto. Hata na huyu Rikichi. Rikichi alikuwa mgonjwa hapa, alikimbia hapa parliament. Si Kenya walikuwa wanataka kumimpeach. Alikimbia akaenda wapi? Karen Hospital. Mbona kwenda alipita hapa Kenyatta akapita Mama Lucy, mbona alienda Karen Hospital? Mwache kutanganya watu hapa. Mwache kutanganya watu hapa. Na hizi nyumba Ruto amesema vizuri, affordable house. Affordable house. Sisi zenyu zenye nyumba zinachomeka all the time. Mathare unaona nyumba zinachomeka. Ukienda Kibera unaona nyumba zinachomeka. Ruto Kangemi nyumba zinachomeka. Alafu kila siku mnalia, oh serikali saidie. Washaona mizima moto kienda huko Westlands. Ama inaendanga slums. Inaendanga wapi? Inaendanga huko slums, Mathare wapi? Hizi nyumba wanachanga wapi? So wanachenga watu wa slums. Enda Kibera ziko. Umeona wanachenga Westlands? Haziko Westlands. So nasema hivi. Nasema hivi. Ndugu zangu mkala muwe, lakini mupe nini? Haki. Hata mimi siwezi fanya vitu zote 100%. Hata Ruto hawezi fanya vitu zote 100%. Ni uchungu, eh? Uchungu na mko nayo na my feelings. Na wivu mko nayo sana. So nasema hivi. Nasema hivi. Ruto ni president. Eh? Yenye amesema atafanya, yenye amefanya, kuna zingine bado anaendelea. Mumpatie time. Na mimi naomba hivi kama Wakenya wenzangu. Mimi sina ukabila. Ruto tupatie tu Ruto hii miaka 5. Amalize hii mambo anasema hii barabara ya SGR.
Mulete ule mtu mnataka, kama ni Kalonzo ama Matiang'i. Naona mtu mwingine anasema hapa Matiang'i. My friend, nyinyi sijui mnafikirianga Ruto analala. Ruto si mjinga my friend bwana. Unajua nyinyi sasa mnataka kwenda kulala. Ruto analalanga wanawa. Anampangia nyinyi, mnasumbua Ruto bila nitampangia maisha yenu na itakuwa na mnamsumbua. Nyinyi wa Kenya mnasumbua Ruto, anampangia bila maisha yenu itakuwa nzuri na mnalalamika all the time. Namaliza nikisema hivi. Mimi sina shida. Kila mtu ako na haki kwa mrengo ya. My friend. Huyu Ruto mnasema huyu, mnasema hata hana nini? Hana agenda. Hana agenda. Ruto, huyu Ruto, huyu mwenye mnasema huyu Ruto. Nyinyi pangeni hiyo timu yenu. Muilete, mtakutana naye 2027, 2027. Ndio mtajua. Ruto ni na hii Afrika, mwende kwa history ya Afrika, sio president anaendanga term moja. Huyu mama hapa Tanzania aliingia, atakuwa Ruto mnataka aende term moja surely hapa. Huyu mama. Mimi sitaki kurudi opposition. Mimi niko kwa serikali. Mimi niko kwa serikali. Siwezi rudi tena kwa opposition. Na kila mtu ako na demokrasia na kila mtu ako na haki. Kila mtu aimbe wimbo yake na aende kwa dini yake ama aende kwa church yake. Niyo tu bwana Spika.
Asante sana member for keeping time. Members,